Lakini kadhalika ni ipi hukumu ya mtu ambaye ametia shaka juu ya kuchomoza alfajiri? Yawezekana kabisa kuna watu katika wakati tunaoishi hawana ile msaada wa kujua kwamba alfajiri katika siku ya leo yaingia saa ngapi mathalan, ambao kuna hizi kalenda za maulama waliosoma ilmu ya miqati, mambo ya saa na nyakati, wakafuatilia, wametuwekea msaada. Si kwamba ni kitu kinategemewa moja kwa msaada, kwamba kujua katika majira ya East Africa basi alfajiri yachomoza katika saa fulani dakika fulani mfano. Au mtu anaishi katika sehemu ambayo hasikii adhana, kana kuna muadhini ambaye yuko standby. Kama hapa mfano, kijana anapanda juu ya ghorofa, anatazama tayari mstari mweupe ule wa alfajiri ushaingia, anaadhini mfano. Hakuna eneo hilo, mtu kwa sura moja au nyingine, au umeme umekata, alafu labda kuna kiza kwa maana mvua, au sio? Na wakati mwingine hii kiza cha mvua, hii mawingu yaongeza usiku, Naona mchana na taa zimewashwa. Sasa mtu akatia shaka, saa hizi alfajiri tayari au bado, kwa maana hana yakini alfajiri shaingia au la. Sasa jamhuri ya ahlul ilmi imekwenda kwamba yajuzu mtu kula maadamu ana shaka ya kuchomoza nini alfajiri, lianna al-asla baqa'u al-layli, kwa sababu asli mkubakia nini usiku, na yeye hana yakini ya kuingia nini alfajiri. Sasa kwa wale watu waogaoga wazee wa ihtiyati, naam, kisha pata shaka basi izuilia, lakini wamekwenda jamhuri ahli ilmi katika hilo. Naam, anasema al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, ash-shaq fi tulu'i al-fajr yajuzu lahu al-aklu wash-shurb. Yule ambaye ana shaka ya kuchomoza alfajiri, je, alfajiri ishaingia katika wakati huu? Ibn Taymiyyah anasema yajuzu kula na kunywa, waljimaa na tendo la ndoa, bil ittifaq. Katika Majmuu al-Fatawa Ibn Taymiyyah anasema kwa makubaliano, madamu ana shaka ya kuwa alfajiri imeingia au la, basi mtu huyo itafaa kula au vice versa. Ukiwa una shaka, je, jua limezama au halijazama, eti nini hukumu yake? Ina waweza kula au haijuzu? Haijuzu. Kwa nini? Lianna al-asla baqa'u ايش? Baqa'u an-nahar, au sio?